Hebu nione kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka niseme watu wa Homa Bay, asanteni sana kwa kutukaribisha Homa Bay. Tumekuwa hapa kutoka jana na leo baba amekuja ndio tuwe hapa pamoja. Watu wa Homa Bay, wakati nilikuja hapa tulikuwa na makubaliano na nyinyi, si ndio? Na mulisema munataka tubadilishe Homa Bay iwache kuwa town iwe city. Ni kweli ama si kweli bwana? Si ndio? Na mahali ya kuanzisha kubadilisha Homa Bay, muliniambia kwanza mnataka tujenge paya hapa, hii pia iweze kusaidia wananchi wa hapa kuendesha biashara na kuendesha usafiri kwa njia ambayo ni iko na usalama. Si ni kweli? Na hiyo miaka miwili iliyopita nilikuja kuanzisha hii mjengo. Leo nimefika hapa, si ndio? Ili tuweze kufungua rasmi hapa. Serikali ya Kenya tumetumia milioni 500 na paya ya Homa Bay iko tayari. Ni kweli ama si kweli, my friends? Si ni kweli? Vile vile mnajua kina mama walikuwa wanauza samaki yao hapo mahali ambapo hailikuwa na usafi yeyote. Pale palikuwa mahali pachafu, kulikuwa na matatizo mengi, maji takataka ilikuwa pale, ile kazi ingine yote ilikuwa pale. Ni kweli ama si kweli? Mukanieleza, si ndio? Asante sana. Mukatuambia ya kwamba munataka tujenge modern fish market hapa Homa Bay. Leo tunaenda kufungua soko ya samaki ya milioni 365 ambayo imekamilika hapa Homa Bay. Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Vile vile mulituambia ya kwamba mnataka Homa Bay tuwe na program ya affordable housing. Nilikuja kuanzisha miaka 2 iliyopita, leo imekamilika, na mimi na baba tumepatiana funguo kwa wale wamehamia katika hiyo program ya affordable housing. Tunaelewana jameni? Walikuwa wanatuambia ya kwamba mambo ya affordable housing haiwezekani. Imewezekana, haijawezekana? Walikuwa wanatuambia ni ndoto. Imekamilika, haijakamilika? Si imekamilika? Na mimi nataka nimshukuru Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, si ndio? Kwa sababu wakati wengine walijaribu kutuletea kisirani, baba akasimama na mimi akasema tuunganishe Kenya ili tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya, tuache mambo ya ubaguzi, tuondoe ukabila, tumalize chuki, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Tunakubaliana jameni? Sasa mimi nataka niwaulize, si tumeunda serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, ndio tumalize ukabila na tupange mambo ya umoja ya Wakenya na tupange mambo ya maendeleo ya Kenya. Sasa maendeleo ya Kenya ndio hii. Affordable housing iko tayari, paya iko tayari, market iko tayari, barabara hapa zinaendelea, stadium tumekamilisha. Hii tarehe Jumapili. Ni kweli ama si kweli, my friends? Mimi nawauliza, hii kazi mimi nafanya na baba, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kwa sababu mmesema tuendelee. Leo nimeamurisha ya kwamba sasa ile manyumba tulijenga pale, sasa tutaongeza manyumba ingine 1,000 Ya Homa Bay hapa, tujenge manyumba zaidi ili mama mboga wapate nyumba pale, mtu ya bodaboda apate nyumba pale, mtu ya mjengo apate nyumba pia, mtu mwalimu apate nyumba, yule trademark mama wa kuuza samaki apate nyumba. Tuweze kubadilisha Homa Bay tukibadilisha Kenya. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nimesema leo kwa sababu tumeona kazi mzuri imefanyika hapa. Sasa tunaendelea na phase 2 ya hii mambo ya paya hapa. Na tumetoa pesa kama serikali milioni 600 ingine ya kujenga theater hapa, ya kujenga cold rooms hapa, ya kuendesha mambo hii inuke iende juu. Na vile vile nataka mnisikize kwa makini. Usafiri hapa Lake Victoria imekuwa na matatizo makubwa. Kubeba gari ni ngumu, kusafirisha wananchi ni ngumu. Ni kweli ama si kweli? Kama vile tuko na feri kule Mombasa, sasa tumeweka pesa ya serikali milioni 600 kujenga feri ambayo itasaidia sisi hapa Lake Victoria kusafirisha wananchi, kusafirisha mzigo, kusafirisha magari, ndio hii dunia iweze kubadilika. Na sikizeni watu wa Homa Bay, mimi nitarudi hapa Disemba kwa sababu feri yenu itakuwa imekamilika, kwa sababu ile mpango ambayo phase 2 itakuwa imekamilika. Tunaelewana? Mbali na kujenga hii paya ya hapa Homa Bay, nyinyi mnajua tunajenga paya ingine kule Sio Port na tunajenga paya ingine kule Muhuru Bay. Ndio usafiri wa hapa Lake Victoria, biashara ya samaki hapa Lake Victoria, mambo ya kusafirisha mizigo na wananchi iweze kuendelea kwa taratibu na kwa hali ambapo haihatarishi maisha ya wananchi hapa katika Lake Victoria. Watu wa Homa Bay, kwa sababu tuko na nafasi ya Jumapili, si ndio? Si mnajua tulikubaliana na nyinyi, niliwaambia ile celebration ya Madaraka ambayo inafanyika Nairobi haiwezi kufanyika Nairobi mwaka huu, itafanyika hapa Homa Bay, si ndio? Na nimeambiwa nyinyi watu wa Homa Bay mumetayarisha mambo, mumepanga mahali Wakenya watalala, mumewapangia rech pamoja na Mumena pamoja na Mbuta na Ngege na ile ingine yote, si ndio? Mumepanga kunikaribisha wageni jameni? Homa Bay mumepanga kunikaribishia wageni? Vile vile hata rais wa kutoka Slovenia amesema hata yeye atakuwa Homa Bay Jumapili. Nyinyi mnanielewa my friends? Si mnaona hii Homa Bay inabadilika? Inabadilika haibadiliki bwana. Na mimi nataka nimshukuru gavana wenu, Gavana Gladys Wanga. Huyu mama ni mama shujaa, ni mama mwenye mpango, ni mama mwenye taratibu. Lakini sasa jameni, jameni watu wa Homa Bay, mimi nataka niwaombe tafadhali. Na kuna kitu nataka niwaombe. Huyu mama anipatie nafasi ya kupumua. Ananisukuma kama wheelbarrow. Ati mpaka Homa Bay ibadilike. Simumwambie anipeleke Mosmos jameni. Ama nyinyi ndio mmemwambia anikimbize mbio mbio ndio Homa Bay ibadilike haraka haraka? Haya, kumbe makosa si yako. Nimejua mahali makosa iko. Sasa nyinyi tafadhali munipeleke Mosmos please. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mnasema tutembee hii kazi itembee haraka haraka. Homa Bay ibadilike. Tuwajengee barabara, tuunganishe stima, tupange hii mambo ya baya na biashara yenu. Mnasema Homa Bay ibadilike na sehemu hii ibadilike na Kenya isonge mbele. Hebu nione wanasema tuendelee na hiyo kazi. Basi kwa sababu viongozi ni wengi, sawa sawa, mimi tu nataka niwaombe, kwa sababu mimi na baba tumekubaliana tutaunganisha taifa letu la Kenya. Hakuna jamii itawachwa nyuma, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma.
Tutazima ukabila, tutamaliza chuki, tutahakikisha ya kwamba wale watu wa kisirani na hasira hawatapata nafasi, ndio Kenya hii iweze kwenda mbele. Jameni, mtatuunga mkono tuendelee kuunganisha Kenya? Mnasema tuunganishe Kenya? Wale majamaa wa ukabila na kisirani na hasira na chuki wanatuambia tuendelee na siasa ya chuki na ukabila mfululizo. Sisi tunawaambia tuko na kazi ya kufanya kwa Wakenya, na hiyo kazi haihitaji makelele, haihitaji chuki, haihitaji ukabila, haihitaji hasira. Ndio tunawaambia ni kazi bila break. Watu wa Homa Bay mnasemaje? Kazi bila break. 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 Baba amesema ya kwamba tuunganishe taifa letu la Kenya na tuhakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Kwa hivyo asanteni sana. Wacha nimuite Baba Raila Amolo Odinga.
Haya, haya, haya.